Mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoandikwa na Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala anhu wa rahmatullahi ta'ala alayhi. At-tasi' an Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara bil'aqi al-asabi'i was-sahfa wa qala innakum la tadruna fi ayyiha al-baraka, rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu idha waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudhha falyumit ma kana biha min adha walyakulha wala yad'aha lishaytan wala yamsahu yadahu bilmindil hatta yal'aqa asabi'ahu fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka. Wa fi riwayatin lahu inna ash-shaytana yahdhuru ahadakum inda kulli shay'in min sha'nihi hatta yahdhurahu inda ta'amihi fa idha saqatat min ahadikum al-luqma falyumit ma kana biha min adha falyakulha wala yad'aha lish-shaytan, rawahu Muslim. Hii ni hadithi inaonyesha mapambano kati ya Muislam au mwanadamu na shaitani. Shaitani ameshakula kiapo cha kuwapoteza wanadamu na ameshaahidi kwamba atahakikisha motoni haingii peke yake, bali anaingia na sehemu kubwa kabisa ya wanadamu. Katika jumla ya ahadi alizozitoa shaitani, shaitani alisema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la atiyannahum min baini aydihim wa arjulihim wa usharikuhum fil amwali wal aulad. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika nitawaendea hao wanadamu wako uliowaumba mbele yao na nyuma yao, mbele yao min baini aidihim wa arjulihim, mbele yao na nyuma yao, wa usharikuhum fil amwali wal aulad, lakini pia nitashirikiana nao katika mali na watoto. Kwamba ikafika wakati sheitani atakushinda katika mali, kwa kupitia mali ataweza kukuburuza kirahisi kabisa na umtii utekeleze kila analolitaka. Tizama, subhanallah, leo maskini ndio ambao hawashughuliki kwa waganga katika kutafuta mali, hawashughuliki kwenda kwa wachawi kwa ajili ya kutafuta mali, lakini matajiri ndio ambao wameshughulishwa sana kuzunguka kwa wachawi, kwa waganga kwa ajili ya mali zao. Utaambiwa kila siku, ambiwa bwana, mali yangu ili niilinde, nimeambiwa nichinje kila mwaka, mimi nichinje ng'ombe, nimeambiwa nisifanye hivi, sijui nimeambiwa nifanye hivi. Ana miko kibao ambayo yote abatil wa akadhib, ni uongo mtupu ambao unalenga kumpeleka katika upotevu tu na kumwingiza katika mambo ambayo wala hastahiki kuwa nayo, kwa sababu anayetoa mali, anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kitu kingine chochote. Kwa hiyo sheitani alichukua ahadi kwamba kwa kupitia mali nitashirikiana na wanadamu kuwapoteza, lakini pia nitatumia watoto kuwapoteza wanadamu. Leo hivi tunaona mtu katika shida ya watoto anafanya maajabu mengi sana, maajabu mengi. Atachanjwa chale. Sasa nimeambiwa hizi chale hizi ndio zinaleta mtoto. Hizi chale zina mahusiano gani na mtoto? Wengine wataenda atavishwa vitunguli, mwingine atapelekwa chini ya mibuyu, mwingine atafanywa maajabu. Almuhim kwamba kwa kupitia watoto tu, ima kuwapata au aliyempata jinsi gani atamlinda au anajikuta anajisalimisha katika mikono ya sheitani katika namna ya ajabu kabisa ambayo binadamu mwenye uelewa mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuingia mfano wa maeneo kama hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotaka kututahadharisha Na kutuelekeza kwamba sheitani ni adui yetu. Yeye anafanya uadui, shetani anatuchukulia sisi ni maadui, na sisi tunatakiwa tumfanye yeye ni adui. Inna shaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa, shetani yeye amewafanya nyinyi ni adui yenu, ni adui zake, nanyi mfanyeni adui yenu. Hamtakiwi eti mtu anayekufanya adui yake alafu wewe umfanye rafiki yako. Hili ni jambo ambalo haliko sawasawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii iliyopokewa na Saidina Jabir bin Abdullah anasema, amara bilaqil asabi'i wasahfa. Bwana Mtume ameamrisha wakati wa kula, yani baada ya kumaliza kula, Bwana Mtume ameamrisha kuramba vidole, kuramba vidole, wasahfa, na kuikomba komba sahani mpaka kisibaki kitu katika ile sahani. Hii ni sunna, hii ni sunna, na Muislamu anatakiwa aihuishe sunna hii. Lakini ukifanya hivi mbele ya watu ambao ni majahil, akawa jamaa mchafu kweli, anajiramba kweli kweli, vidole vyako, huyu anaramba vidole vyake, ameshamaliza kula, na hii ndio sunna. Anakula sahani ana ile ambayo inakuwa nyeupe. Sasa hiyo aibu iko wapi? Anatekeleza mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo aliloamrisha Bwana Mtume. Waqala, na alikuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum la tadruna fi ayyiha albaraka, hakika nyinyi hamtambui katika eneo lipi au katika chakula kipi ndani yake kuna baraka. Fi ayyiha albaraka, katika chakula kipi kuna baraka. Unaweza kuwa umekula ukaa umeacha hizi punje tatu nne, ikawa baraka katika chakula kile kipo kwenye zile punje ulizoziacha. Hizo ndo zinazotengeneza katika mwili wako, hizo ndizo ambazo zitakulinda na maradhi fulani, hizo ndio ambazo zitakuongezea. Wewe huwezi kujua. Kwa hiyo jinsi ya kufanya ni kuhakikisha baada ya kula talaq asabi'ak, unakula unaramba vidole vyako, unapangua, unasafisha, unapangusa sahani yako yote kuhakikisha hakuna kilichobaki katika sahani ile. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini utaratibu uko tofauti siku hizi, kwamba eti mtu ili uonekane mstaarabu usile mpaka mwisho, kula afu tena unabakisha kidogo. Hata yupo kijana mmoja akinywa kinywaji chochote anakwambia anabakisha kidogo. Sasa hiki vipi, mbona umeacha? Asema ndo kisiku hizi hiyo, ndo kisasa, ndo kileo hiyo. Kwani wewe kiu imeisha? Asema bado haijafika nani, lakini kisiku hizi yani ndio hayo ndio mapigo, ndio unaonekana wewe ni unaenda na wakati. Kwenda na wakati gani huku kufanya israfu ya namna hii? Chakula pia ni hivyo hivyo. Kwa kweli ni kinyume cha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin lah, na katika mapokezi mengine ya Imam Muslim rahmatullahi taala alayhi, Bwana Mtume anasema idha waqa'at luqmatu ahadikum, itakapoanguka tonge ya mmoja wenu, falyakhudha, aichukue, falyumit ma kana biha min adha, na aondoshe kilichopo katika kero au katika uchafu katika tonge hiyo. Yani kile anachokiokota alichokitoa katika kile alichookota, ikiwa ndani yake kuna vitu vingine, uchafu labda, au kimeingia kitu chochote kingine kutoka chini, Bwana Mtume anasema falyumit ma kana biha min adha, akiondoshe kilichoingia katika tonge hilo, waliyakulha, na aile tonge hiyo, wala yadaha lishaitan, na wala asiiache tonge hiyo kwa ajili ya shaitani. Wala yamsah yadahu bilmindil, na atakapomaliza kula asipanguse mkono wake kwa handkerchief, wala asipanguse mkono wake kwa tishu, hata yal'aqa asabi'ahu, mpaka kwanza arambe vidole vyake. Fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi albaraka, Kwa sababu mwanadamu hajui katika chakula chake kipi kuna baraka, hajui katika chakula chake kipi kuna baraka. Inawezekana kile ulichoacha kimeanguka ndio baraka iko mle. Inawezekana hiki ulichokibakisha katika mikono yako baraka ndio iko humo. Kwa hiyo kabla ya kunawa, kabla ya kuchukua tishu ukajipangusa, kwanza ramba vidole vyako. Hii utakuwa umetekeleza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ieleweke hapa, anachotufundisha Bwana Mtume katika sunna ya kuramba vidole ni baada ya kumaliza kula, ni baada ya kumaliza kula, sio tonge moja mbili chakula bado kinaendelea kuliwa, wewe unaanza kujiramba vidole afu unaanza tena kula. Huu si utaratibu uliokusudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika utaratibu huo ukiutumia itastahiki kwa watu kukuambia wewe ni mchafu, kwa sababu jambo hilo si katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin lahu, na katika mapokezi mengine ya Imam Muslim, inna shaitana yahdhuru ahadakum inda kulli shay, hakika shaitani anamfikia mmoja wenu katika kila jambo lake. Kila jambo unalotaka kulifanya, shaitani naye anakuja anakuwa pamoja na wewe, anataka afanye jambo hilo pamoja na wewe, yani akupoteze katika hilo jambo, kwenye kila jambo. Ndio maana Bwana Mtume akatufundisha dua mpaka wakati wa kutaka mke na mume kukutana, mke na mume kutekeleza haki yao ya msingi. Bado Bwana Mtume anasema kwamba wanatakiwa pia wamwombe Mwenyezi Mungu awakinge na sheitani, kwa sababu mara nyingi watu wasiofanya dua hizi wakati wa kukutana wao kwa wao, mara nyingi sheitani anaweza akawachezea na akawashawishi kufanya yasiyokuwa katika Uislamu. Inna shaitana, hakika shaitan, yahdhuru ahadakum, anamhudhuria, anamfikia kila mmoja wenu, inda kulli shay, katika kila jambo lake, hatta yahdhurahu inda taamihi, mpaka anamfikia wakati wa kula kwake. Fa idha saqatat min ahadikum luqma, litakapoanguka tonge katika mkono wa mmoja wenu, faliyumit ma kana biha min adha, aondoshe kilichopo katika uchafu au katika kilichoingia kwenye tonge hilo, falyakulha, na akile, wala yadaha lishaitan, na wala asimwachie shaitan. Tukutane katika kipindi kingine kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.